SamMisago TV inaendelea kukuletea story unazozipenda na kuzifuatilia, na leo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Mambo ya Nje umetoa taarifa kwa umma inayosomeka: taarifa kwa umma baada ya kuondolewa karantini katika jimbo la Hubei. Kama inavyofahamika, kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 4 2020, serikali ya China imeondoa rasmi lockdown katika jiji la Wuhan iliyodumu kwa siku 76. Hatua hiyo ni ishara ya hatua nzuri iliyofikiwa katika kudhibiti maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 katika jimbo la Hubei. Ubalozi unatoa pongezi za dhati kwa serikali ya China kwa kazi kubwa walioifanya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 katika jimbo la Hubei. Vile vile ubalozi unatoa shukrani nyingi za dhati kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, uongozi wa jimbo la Hubei, uongozi wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali kwa kazi nzuri kuhakikisha usalama wa Watanzania wote waliokuwa katika jimbo la Hubei katika kipindi hichi cha lockdown. Ubalozi unawashukuru Watanzania wote waliokuwa katika lockdown ndani ya jimbo la Hubei kwa uvumilivu wao na ushirikiano mkubwa walioutoa kwa mamlaka ya serikali ya China katika kipindi chote cha mapambano dhidi ya COVID-19. Serikali ya China imeweza kutimiza ahadi yake kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba raia wote wa Tanzania na mataifa mengine wanakuwa salama kutokana na hatua ya kila mmoja wenu kutii sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyotolewa na serikali ya China katika kipindi chote cha lockdown. Aidha, ubalozi unatoa shukrani za dhati kwa viongozi wote wa jumuiya za Watanzania wanaoishi katika jimbo la Hubei pamoja na kamati zao mbalimbali kwa uzalendo wao na kazi nzuri ya kuratibu masuala mbalimbali ya Watanzania katika kipindi cha lockdown. Pamoja na kuhitimishwa kwa lockdown katika jimbo la Hubei, ubalozi unatoa rai kwa Watanzania wote kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. 1. Jimbo la Hubei bado linaendelea na hatua zote za kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Wanafunzi wote waendelee kufuata maelekezo yanayotolewa na vyuo vyao na mamlaka za serikali ya China. 2. Wanafunzi wote waendelee kuchukua tahadhari na kujikinga na maambukizi ya COVID-19, ikiwa ni pamoja na kuepuka kwenda kwenye maeneo yenye misongamano, kuzingatia kanuni za usafi na kuvaa mask. Vile vile wanafunzi waendelee kufuata sheria na kanuni za afya ya jamii zenye malengo ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kama zinavyotolewa na mamlaka ya jimbo hilo la Hubei. 3. Wanafunzi wenye nia ya kwenda Tanzania baada ya lockdown wanashauriwa kuwasiliana na vyuo vyao kabla ya kupanga safari ili kufahamu taratibu za kuruhusiwa kusafiri nje ya nchi pamoja na kufahamu tarehe za kufungua vyuo. Pia kuzingatia uamuzi wa serikali ya China wa kufuta kwa muda visa na resident permit kwa raia wa kigeni watakaokuwa nje ya China, ikiwa ni hatua ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kutoka nje. Hivyo mwanafunzi atakayekwenda Tanzania kipindi hiki hataweza kurudi China hadi hapo serikali ya China itakapoondoa zuio lake. Usafiri pekee wa kurejea nchini Tanzania hivi sasa ni kupitia shirika la ndege la Ethiopia lenye safari moja tu kwa wiki kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pudong jijini Shanghai, China kila siku ya Jumatatu. Na baada ya maelekezo hayo, barua iliendelea kwa kusema endapo baada ya kuondolewa lockdown wanafunzi watakabiliwa na changamoto zozote, jumuiya za wanafunzi zinawaelekeza kuwasilisha ubalozini changamoto hizo kwa ajili ya kufuatilia ufumbuzi. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago, lakini pia hakikisha una turn on notification ili uzidi kuwa wa kwanza kuzipata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.